WANDOS Company.
Napotea njia ndio hii sasa. Nakupeleka pole pole.
Wewe harakisha kwamba kitabu yako yenye ilipotelea kwa mgongo.
Huyu mwalimu atatuua bana.
Ah.
Ndio huyu mwalimu mwenyewe anatoka chuo.
Si ndi hapa Kajinga High School. Ni hapa bana. Twende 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 twende.
Leta ya ujinga yenyewe.
We, ngojeni. Hizi ni tuition, siku za tuition na my time is over, okay? Maybe kama mnanilipa ndio nikaa hapa. We mwanafunzi, we ni mzazi.
Mwalimu unakuwa na madharau.
Ah, si madharau.
Ona, huyu ndo mwalimu.
Eh, huyu ndio mwalimu.
We si umesomea hapa ukaanguka mtihani.
Hadi
Ai wewe, mimi nilisomea huku kweli.
Huyu alipita bana.
Mimi nilipita.
Alipata D.
Alipata D.
D.
Huyu anafaa apate E, huyo mwingine F.
ati nilisikia mwalimu wazazi wananiombea mabaya.
Kwani
Aya, shida yenu ni nini?
huyu mwanangu amekuja leo nyumbani, amesema umemfunza types of president of Africa.
Yes.
Hiyo ni ukweli.
Nikamuuliza kama the president of Ghana is Ghana, what about Kenya? Unajua ananiambia nini? Ati Kenyatta. Hiyo ni nini sasa mwalimu?
Kenya is Kenyatta. In fact, is Kenyatish.
Ngoja, hiyo kitabu iko wapi?
Juu ni British colony.
Ndio hizo methali.
Eh, mwalimu.
Nini ba?
Ona, ndio ingine hapa hivi. Ati kamilisha methali. Mpanda ngazi. Sasa mtu anapandaje ngazi?
Yaani hadi wewe naweza ku
Nilitaka kuambia jibu akasema hapana.
Hizi vitu ni rahisi. Mpanda ngazi ni mjinga bana. Si apanda hadi sukuma. Ngazi unapanda aje?
Ololo mayo.
Ai mwalimu.
Au unaona aje mwana?
Yes.
Si wewe ulipata D?
Yes.
Kuna ingine hapa inasema aje?
Na.
Ati sijui kamilisha methali ama kitendawili. Mzee mwenye upara ameingia.
Ai.
Sasa mzee mwenye upara ameingia. Huyu atajibu aje?
Siasa ni ugali.
Kuwa mnyoi check.
Ugali.
Eh.
Ugali.
Ugali?
Sio ndio answer.
Nilikufunza hivi.
Oh, sio ndio answer. Imagine mimi nilisoma kwa vitabu za methali, hiyo ndio answer.
Acha ujinga, ugali aje tena?
Mnaona ni aje wazazi?
Ah, mwalimu bana.
Ah, mwalimu mimi si mzazi bwana, ati
Ni nywele.
Hakuna vile tutakuwa tunaendelea ku waste school fees yetu huku.
wazazi.
Afadhali huyu mwanangu akae nyumbani akiosha vyombo na akinifulia.
Mwalimu, you cannot see I am a young gentleman.
Mimi sitaki kuosha vyombo ati nilikuwa
Kuna ingine hapa inasema ati microphone
kwa Kiswahili.
Acha tukusomee, inaitwa aje kwa Kiswahili?
oh, ati microphone inaitwaje kwa Kiswahili?
Nyinyi na nyinyi ni wajinga tu hadi yani hamwezi saidiana. Watu watatu wote. Kwani nyinyi wakafiri aina gani?
Hapana, wawili.
Microphone kwa Kiswahili ni fursa.
Ni wewe ndo unasoma.
Ati fursa.
Hapana, lakini wewe ulipata grade gani?
Support your answer.
D.
Fursa aje?
D.
I support my answer. Kwani wewe unakuja kunipingia kwa shule?
Microphone inaitwaje fursa? Support your answer.
Mimi nilionea kwa pasta.
Pastor alisema nini?
Nilisikilia kwa pasta. Alipewa hivi mic, akaambiwa, akasema aje, asanti kwa kunipa hii fursa. Tangu hapo mimi nikajua ni fursa. Kumaanisha nyinyi wakafiri huwa muendi kanisa.
Huu mwalimu.
Unaona ni aje?
Yaani zile chakula anakupenga nyumbani.
Unadanganya, si fursa.
Exactly. Pea huyu mtoto healthy foods. Unaona?
Si anakulanga nyumbani.
Anza kumpea kasava, vitu kama hizo bana.
Jana sulikula ugali sahani 7.
Hey, surely unanichomea.
Leo asubuhi umekunywa uji jagi 7.
Imagine, na mimi ndo napika.
Hizo si ni healthy food. Hizo ni healthy food bwana. Na pia mwalimu uko na weakness.
Weakness gani?
Wewe na bibi yako ni kama mko na weakness.
Weakness gani?
Unafaa uite bibi yako healthy names. Juzi nilikusikia unaita bibi yako ati my honey.
Hey,
My honey. Ita bibi yako healthy names.
Si ndio?
Vitu kama ukipatana na bibi yako asubuhi, vitu za morning babe, vitu za kuita mabibi zenyu watoto mwache.
Ka gani?
Ita bibi yako healthy food. Vitu kama how are you my managu?
Ka gani? Ai,
How are you my kunde?
hiyo ni illiteracy bwana.
How
Mimi niita pipi yangu ati hawa yu managu.
si umwambie ati mana.
mwanangu na hii shule is over. Mwalimu, enda ujifunze, twendeni.
Na usisahau kumuita Sebebe.
Ai bana.